Wa TFF Athman Nyamrani, Katibu Mkuu wa TFF Kidao Wilfred. Natambua pia uwepo wa CEO wa bodi ya ligi ndugu Almas Kasongo. Natambua uwepo wa viongozi wote na kwa ujumla wake waandishi wa habari, mabibi na mabwana, narudia tena asalamu alaikum. Habari za asubuhi na Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Emmanuel Sikawa, kama ambavyo imetambulishwa awali. Mimi ni msimamizi wa vipindi wa TV3, TV ambayo ina maudhui yake kwa kiasi kikubwa ni michezo. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kuwepo hapa hii leo. Kwetu sisi kama ambavyo amezungumza afisa habari wa TFF, kwetu sisi imekuwa ni hatua kubwa sana kufikia makubaliano haya tukiwa tuna miaka mitatu peke yake toka tumeanzishwa, na maanisha toka TV3 imeanzishwa. Lakini la pili ni faraja zaidi kwetu kama Pay TV kuwa na mashirikiano haya makubwa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini TFF, mashirikiano ambayo yamelenga katika kuinua na kuboresha ligi yetu ya NBC Championship. Kwa muda wa miaka mitatu ambapo thamani na mambo mengine nafikiri baadaye wakati wa uzinduzi yatawekwa sawa na mtashuhudia ni thamani gani na ni kitu gani ambacho tunaenda kukifanya. Lakini mkataba huu tunaokwenda kusaini hii leo tunakwenda kuanza mara moja katika msimu huu wa 2023 2024, na kwa kupitia bodi ya ligi nafikiri wao wanafahamu zaidi, watauchakata na wataona namna gani ambavyo vilabu vinaweza kunufaika au vinanufaika kwa namna gani na mkataba huu ambao tunaenda kuusaini hii leo. Tunaenda kuonyesha zaidi ya mechi 170. Jumla NBC Championship ina mechi 240, lakini tunaenda kuonyesha mechi zaidi ya 170 kwa sababu mbalimbali ambazo zimewekwa wazi. Lakini Championship zitaonyeshwa kupitia TV3, lakini si TV3 peke yake, zitaonyeshwa pia kwenye televisheni yetu nyingine ya TV3 Sports ambayo itazinduliwa hivi karibuni. Kwa hiyo tutakuwa na TV3 ambayo mmezoea kila siku, lakini pia kutakuwa na TV3 Sports ambayo na yenyewe pia itakuwa maalum kwa ajili ya michezo kama ambavyo inaitwa TV3 Sports, ambapo tutaenda kuonyesha pia michuano hiyo. Kwa hiyo kutakuwa hakuna ugumu wa aina yoyote ambao unaweza kujitokeza kwa sababu tuko vizuri na tumejipanga kwa jambo hilo. Nadiriki kusema kwamba TV3 ni television ambayo inakuwa kwa kasi katika masuala ya michezo nchini na ukanda wote wa Afrika Mashariki, na hii ambayo tumeipata leo ni fursa kwetu, lakini vile vile kwa wawekezaji wengine kuona fursa katika biashara, ili pamoja sisi na wao wafanyabiashara wengine tuweze kuisaidia serikali pamoja na shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF kuweza kuinua NBC Championship. Sisi kama TV3 tunatambua kwa kiasi kikubwa hapo awali walikuwepo wazalishaji wengine katika ligi ya Championship na kiukweli walifanya vizuri sana, na naahidi na nadiriki kusema kwamba sisi tutaendelea pale walipoishia, na kama kulikuwa na mapungufu ya aina yoyote ile, basi aidha ni machache, basi sisi tutaweza kutekeleza kwa uzuri zaidi kile ambacho kiliachwa. Kwa hiyo tutaishia pale ambapo wengine walikuwepo. Nafahamu kuna wawekezaji wengine ambao walikuwa wanaonyesha hayo mashindano lakini sisi tumeingia, hatusemi kwamba walikuwa wanafanya vibaya, walikuwa wanafanya vizuri, na ndio maana na sisi tukaweza kuona kile ambacho kilikuwa kinafanywa na tukasema kwamba tunao uwezo na sisi wa kufanya zaidi ya kile ambacho kilikuwa kinafanywa na watu wengine. Walifanya kwa nafasi yao, na sasa hivi ni nafasi ya kwetu, na kikubwa ni kuangalia kwa namna moja ama nyingine mapungufu ambayo wao walikuwa wameyapitia, ili kwa upande wetu pia tusiweze kuyarudia, na kikubwa zaidi ni kuweza kuisaidia ligi iweze kuwa kubwa zaidi.
Nashukuru sana. Baada ya kusema hayo, nikushukuru tena kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais kwa hatua hii, na kwa pamoja naamini tunaweza kuifanya ligi hii na ligi nyingine nchini Tanzania zikafanya vizuri zaidi. Kwa niaba ya management ya TV3 nawashukuru sana. Nashukuru pia management ya bodi ya ligi ambao wako hapa. Nashukuru pia management ya TFF